Hongera sana.
Asante sana bro.
Okay, tumekuona kwenye muziki sana, lakini leo kwenye tamthilia. Unaichukuaje hii?
Well, ni experience nyingine. Katika life you have to try everything. Inatakiwa usiogope kufanya kitu. Inabidi uchukue tu hatua ya kufanya chochote ambacho kinachowezekana. So katika acting walikuwa wanatafuta siku nyingi sana. Nadhani toka enzi za movie zilikuwa zinaenda miaka ya nyuma. Lakini mie bado nilikuwa siko tayari. Kama msanii AKIL the Brain wa Bongo Flava tuseme, au style zangu za Bhangra, this time wataniona kitofauti sana tena, sababu nipo katika tasnia ya mambo ya kuact. So kila kitu ni kujaribu, au sio? Kila kitu ni kujaribu, na kwa sababu unaonekana tu katika scene za kwanza tu, je, unaweza uwezi? So timu nzima ya Big One, Azizi, baada ya kuniona pale akanambia hapana kaka, unaweza. Na wakaja vile vile wa kampuni ya DSTV pia wakaniona wakasema hapana mzee, uko perfect. So we need you katika hii kazi, uwepo pale. Mimi kama kwanza tumchukue shot kwanza tuangalie tunafanya tu. Akanambia bro, uko perfect, so kwanza unaweza kuact kabisa tuseme, kwa sababu unaimba na nini, so ni kitu kidogo kwako. So tumefanya, tushapiga mpaka season ya pili, sasa nishamaliza bro.
Noma sana. Nafasi yako ni ipi kwenye, na umo umesimama kama nani?
Okay. Katika series ya JIYA mimi ni kama tuseme Patel, najiita Patel, jina langu inakuwa ni Patel, nicheza kama Patel na ni tajiri fulani hivi, unaona, na ni baba wa mtoto wa JIYA. Mimi ni kama na act kama baba katika hii tamthilia ya JIYA. Yaani kwanza siko sahihi, yani nakataa. So unajua hii ni imechanganya culture. Kuna Wahindi, kuna Africans. So tunataka kufanya kitu ambacho kuweka unity na kufanya watu waone kama watu hawana ubaguzi. Watu wengi wanaona tu watu weupe lakini wako tofauti nini. Ile ni hisia toka miaka ya nyuma ilivyokuwa watu, lakini as the days goes ile vitu havipo bro. Unaona? Yeah, so wanaposema wanajitenga, hapana. Hamna. Hiyo ni umoja ndio, la sio msingenikuta hata mimi kwenye Bongo Flava na wala nisinge hit kwenye Bongo Flava kama kungekuwa na ubaguzi. So wabongo wananipenda kiujumla na mimi mwenyewe mbongo, japokuwa najiita mwindi toleo la mwisho kama unavyojua. So wapate kuangalia tu mashabiki kwamba tunakuja kitofauti this time. Nipo katika tamthilia JIYA kama baba na acting, na acting yangu wataiona. Na vile vile kama kuna tatizo mnasema, mnatoa comments. Tuna kama kubadilika tunabadilika bro. Hivyo yeah.
Sawa, Azizi alikuona akasema bwana uko vizuri, unaweza. So kupitia tamthilia hii imekupa nguvu ya kuendelea sasa kuingia rasmi kwenye sanaa ya uigizaji, au itaishia hapa tu kwenye JIYA alafu basi?
Well, kwa sababu hapo tu nishapigiwa calls kutoka Kenya pia. Baada watu kuona tu mimi nimepost kidogo tu kama huyu jamaa. Ningepata kusema kwanza mambo ya series sio geni kwangu, kwa sababu mimi nimeanza kutengeneza theme songs za theme za nini hizi nyimbo hizi za hizi series kuanzia za Kenya, ukienda kuchukulia Maria, ukichukulia Zora, Sultana na Becky na hii pia JIYA sasa hivi, zote ni sauti zangu zinatumika katika theme songs. So kama itakuwa ni mwendelezo, kwa sababu mimi mwenyewe naanza kupata interest zaidi, kwa sababu nimefanya season ya kwanza nikaona kidogo mwanzo kulikuwa na ugumu kitu chochote, lakini then nikaona bwana I miss it. Nikikaa nyumbani siku moja tunapigia bwana bro vipi leo tushoot. So imekuwa sasa itakuwa ni mwendelezo obviously.
Okay.
Yes, na katika nyimbo kama kawaida utaniona kwenye nyimbo zangu na tamthilia pia watakuwa wananikuta, kama tukiwa tag team movie tutakuwepo pia, so hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, mara nyingi watu ambao tuliwaona katika muziki wakifanya vizuri, wakiingia katika filamu kuna kuingia mazima, inakuvuta kweli kweli, hata muziki wenyewe unausahau. Tumeshuhudia kwa Cracker kwenye Jua Kali, anafanya vizuri kabisa.
Ndio.
Muziki kama vile ameuacha kwa muda. Hauoni kama pengine sanaa ya uigizaji itakuvuta sana, pengine tukasahau hata uimbaji?
Well, mimi ningepata kusema, unajua watu hawaelewi labda. Simlaumu Quick Rocka au simlaumu mtu yote. Lakini madhali ukishaingia katika mambo labda series tuseme, Sio movie, labda movie is like a short time, inakuwa umemaliza movie moja kwa siku 4 5, labda mwezi imeisha. Hii ni continuation ya series inaendelea, watu wanapendelea kuangalia. Sasa kwenye series iko kitu kimoja tofauti kwamba time nyingi, muda mwingi unakuwa location. Sijui umenielewa? Kwa mfano unaweza kukata wiki nzima kuanzia asubuhi ukiingia mpaka usiku wa manane saa 9 10 unatoka. It's not a joke bro. Siku ya pili unaamka tena, ikifika muda tena uko location. So inaweza kwenda hivi na kwenda hivi, unachukua labda wiki mbili uko location. Na hapo pia kwenye muziki unatakiwa uonekane. So sisi tulichofanya upande wangu kama binafsi, mimi napiga live band. So nikana team, bwana bro, mimi nafanya muziki pia. So mimi nachotaka niwe na time ya kufanya, hata kama tupige mpaka asubuhi, tunapiga hiyo shoot, tunamaliza hiyo siku zilizobaki, labda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nifanye kazi zangu. Ile otherwise siwezi kufanya kazi nyingine kwa sababu toka asubuhi mpaka usiku. Ndio maana kama hivyo unavyosema kama yule jamaa kaingia mazima, hapana. Ni time, ile consumption time inakuwa ni nyingi sana huku. Kwa sababu kwenye shooting usifikiri labda umepigwa shot moja, afu imekata. Hapana, kuna wide, kuna mid, kuna close ups, kuna tena angle kwa angle zinakupiga huku na huku. So ile scene moja tu inaweza kuchukua tarisali moja nzima, mko katika scene moja. Kuna kukosea labda dialogues unapewa pale pale kwenye scenes. So ile inachukua time. Ndio maana wengine wanaingia mazima, unavyoona wanavyosema, ile time ya kufanya muziki unakuwa ni chache sana, kwa sababu wote wameingia huko, time inachukua sana bro, time ni sana sana sana. So mimi siwalaumu, naona tu watu wanasema labda kaacha kaingia huko, hapana, pengine hapati ule muda sahihi wa kufanya labda kazi zake za muziki. Lakini mimi nimejipanga vile vile upande huu wa muziki, muziki wangu pia uwepo tu, kwa sababu nikipata hizo chance, kwa sababu mimi napiga live band pia, so naenda kufanya band weekends, na nikipata Ijumaa, Jumamosi, Jumapili naona, au kama Jumatatu pia nimepewa free, napiga kazi yangu. Yes.
Kama msanii kwenye JIYA, mategemeo yako ni yapi? Kwa sababu umeshacheza ndani humo, kuna watu, kuna Wahindi, kuna Waswahili, ni mchanganyiko wa mataifa mbalimbali. Unadhani unaiona wapi baada ya kuwa sasa tayari ipo mtaani?
Well, ni kitu kipya kabisa. It's a unique thing. Ningechukulia mfano wa nyimbo yangu tu, mfano nyimbo yangu nilio release sasa hivi Mataa, au tuseme Regina miaka hiyo. Kwa nini imeenda viral? Kwa nini imeenda hit? Kwa sababu it's unique thing. Mi ilianza, ilikuwa enzi hizo ilikuwa watu hawapigi muziki wa Kihindi. Unaona? So mimi nilicho introduce ile wakati wa Regina na ikaleta vibe kubwa na ikahit, ikaenda viral. Na this time vile vile nyimbo yangu ya Mataa imeenda viral kutokana na kitu kimoja. Kwa sababu wabongo karibu 85% 90% wanapenda Kihindi. So tulichofanya tumetengeneza style za vijana ama piano, nika switch na bhangra ndani, nikaimba Kihindi, sikuimba Kiswahili. Unaona? So nikafanya ile kitu kuonyesha watu, je, wanaipokea. Lakini bro, imepokelewa kwa mikono miwili. Alhamdulillah. Yaani watu wanapenda. So hii tamthilia ya JIYA ilikuwa imeshapangwa. Unaona? Na nilikuwa mimi pia sipo katika hii, lakini nilipo tayari nishatengeneza theme song. Baadaye ndo walivyo approach nikasema why not? Mimi ni act lo nimefanya bro. So tunategemea mambo mazuri tu. Watu watapenda na kitu tofauti. Kitu tofauti sana. Watu wanaongea mengi sana mitaani, huyu bwana sijui wabaguzi sijui, lakini humu tuko hivi bro. Kuonyesha hapana, hapa tuko Tanzania, tuna upendo bro na amani. Au sio? Sisi wote ni kitu kimoja bro. So hatuwezi kuleta kile labda watu wanavyoongea wengine. Wengine wanasema kama wanabagua, hamna kubagua bro. La singenikuta hapa na mimi. Au sio? La sio wabongo wasingenipenda mpaka, lakini napendwa na wabongo vibaya mno bro. So alhamdulillah tuseme hii pia series ya JIYA itakuwa bonge la kitu na itakuwa ni tofauti, watu watakimbilia kuangalia, na kuna theme song yangu vile vile humo nimeimba, so watu wakisikia tu kipande hicho lazima wakimbie.
Okay. Kwa hiyo humo wewe ndo baba yake JIYA, ambaye JIYA yeye kuna vijana watatu ambao wamekufa wameoza kwake.
Yes. Kabisa.
Wewe kama vile unawabagua wale
Kuna Alwekti, kuna kwa sababu wako wasanii wakubwa kubwa humu ndani ambao katika series ya JIYA ambao wanafahamika.
kina Gabo.
Kuna Gabo, kuna Shamsa Ford, kuna Ezekiel, unaona.
Kuna jamaa mmoja mimi simfahamu jina lake, lakini kwa sababu kwenye JIYA anaitwa Don G ya Luke, yes.
Na Luke yule
They're very famous na wana experience kubwa katika tasnia ya series au tuseme movie, tofauti na mimi. Unaona? Lakini tumekuja kupambana pamoja. Wao wana miaka mingi wamefanya hiyo kazi, sisi mimi ndo naanza kabisa, ni mwanzo. Lakini wamekuja kusema hapana, wewe unafanya kama uko zamani ulikuwa unafanya hivyo bro.
Okay. Asante, tusubirie kukuona sasa.
Na mimi vile vile ningependa sana kusema asante kwa SnS kwa kutufuata sisi na kutuhoji kama mambo hayo. Nashukuru sana kwa SnS. Salute.
Pamoja sana.
Pamoja.